Ulipo natumai nasi na kusihi uzidi kujumuika nasi. Karibu katika kipindi ambapo huwa tunaangazia maisha ndani ya Ramadhan. Katika awamu hii tutajadili mengi ambayo yanatuhusu sisi, tujipinde vipi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuepukane na nini ili somu zetu Mwenyezi Mungu amudu kuzitakabali. Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, atusahilishie, na vile vile namuomba atutakabalie sote funga zetu, atuwezeshe tumudu kufanikisha yote mema, yote maovu tumudu kuepukana nayo, tumudu kufanikisha ibada zote kwa pamoja. Niko naye ustadha wetu Ustadha Naima Juma, karibu sana katika awamu hii ya kujadili mengi kuhusu maisha haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na nakukaribisha.
Shukran.
Ningependa wakumbushe wasikilizaji Ustadha Naima ni nani na mada ya leo ni ipi?
Shukran, alhamdulillah, alhamdulillah lihadha. Alhamdulillah, alhamdulillah, shukran wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, alhamdulillah, tuko katika mwezi ambao ni wa sharaf, mwezi ambao ni wa Ramadhan.
Naam.
Kama tumshukuru Mwenyezi Mungu katika mwezi huu, na hongera sana kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia tuko katika mwezi kama huu. Naam.
Karibu.
Shukran.
Nashukuru sana, wajua sote tuna furaha, tumeingia rasmi 12 na namuomba Mwenyezi Mungu atusahilishie, azidi kutusamehe madhambi yetu, atakabalie funga zetu.
Naam. Naam, alhamdulillah, amin.
Lakini kabla tujadili mada ya leo, kama ulivyonieleza, leo tutajadili kuhusu mambo ambayo yanaharibu somo na mengi zaidi awamu hii kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 6:35.
Naam.
Bila shaka utapata fursa ya kulinganiwa mema, alafu dakika hizo chache 15 zilizosalia ndio rasmi itafungua laini zetu za simu. Lakini kabla, ningependa tu niwajulishe kuwa Riara University Muslim Student Association RUMSA wakishirikiana na IQRAFM bila shaka wanapanga siku ya kutembelea makao ya mayatima ya Mama Saadia, na wewe pia unapewa nafasi ya kutoa sadaka yako, ima ni nguo, ima ni pesa, chochote kile ambacho ungependa kutoa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, na chochote utakachotoa bila shaka kitawasaidia wale mayatima kwa njia moja au nyingine. Unaweza tuma mchango wako kwa 805702 805706. Hiyo ni paybill number. Account number ni RG, capital letter RG 737373. Na kwa maelezo zaidi ni wewe tuwasiliane nao kwa nambari 0701515527, 0701515527 au 0723 012118, 0701515527 au 0723 012118. Hiyo siku bila shaka tutakwenda pale, kuanzia asubuhi mpaka jioni wakati iftar. Tutaweza kufanikisha mambo mengi na mwisho wa siku tutawajibika kufungua kwa pamoja. Hivyo basi toa sadaka yako kwa ajili yake Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakulipa. Na vile vile ustadha, ningependa labda uwakumbushe wapendwa wasikilizaji na sisi Waislamu tukiwasaidia mayatima,
Naam. Naam. Naam.
faida kuu ambayo Muislamu ataipata wakati ambapo amewajibika kumsaidia huyu yatima.
Naam, alhamdulillah, ni jambo kubwa hakika kumsaidia yatima.
Naam.
Kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amezungumza, amesema kwamba yeyote atakayemwangalia yatima katika uzuri, yani atakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo, akaashiria kama hivi, kama vidole viwili, akaviweka vidole viwili, akaashiria kwamba atakuwa na mimi katika janna, yani kuingia janna tutakuwa hivi, yani utakuwa pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kuangalia janna.
Naam.
Hakika na hiyo ni fadhila ambayo ni fadhila kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia mayatima na usiweze kumliza yatima, kwa machozi lake hakika linatetemesha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kweli.
Naam.
Hivyo basi mpenzi wa msikilizaji, wajibika, unaweza tuma mchango wako au unaweza leta sadaka yako, imani nguo, imani chochote kile ambacho unaona kitawafaa, mattress, bedsheet, brangeti pia, chochote kile ambacho unaona kinamfaa huyu mtoto yatima. Tunakupa hiyo fursa kuanzia sasa hadi siku ya tarehe ngapi? Tarehe 4 kama sijakosea. Tuma mchango wako kwa paybill 805702 na account number ni RG. Kumbuka RG ni capital letter 737373. Na nguo ama chochote kile ambacho hakiwezi tumika kupitia paybill unaweza kileta hapa Iqra FM. Na kama ni nguo, tafadhali tujitahidi usitoe nguo ambazo ni mararu mararu, nguo ambazo zimechakaa.
Naam.
Hapana, huyu pia ni mtoto ambaye anafaa avae mavazi mazuri na unachokipenda kweli, bila shaka.
Naam, toa kile ambacho unachokipenda, huwa ndio unapata ajira. Naam. Naam.
Shukran sana Ustadha, karibu. Na moja kwa moja ningependa utueleweshe katika hili kumi la pili tuzidishe nini?
Shukran. Naam. Naam, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Naam, katika hili kumi la pili hakika ni kuweza kutanguliza yani msamaha, yani mtu awe sana yani amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika kuomba msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huachilia watu wengi sana katika kila usiku wa Ramadhan kutokamana kuepushwa na moto. Naam, kwa hiyo katika dua ni kwamba kufanya istighfar nyingi sana na kujielekeza katika utiifu, yani kumtii Mwenyezi Mungu katika ibada zake na sheria zake. Kwa hiyo kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika ibada. Na hakika tumeona kwamba Ramadhan inakwenda yani kwa wepesi sana. Yani inakwenda yani ni kama umeme. Kwa hiyo yani mtu swali ni kujiuliza, je, nimetanguliza mema yepi yani? Ni mema gani ambayo nimetanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa umefanya mema ambayo umetanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni kwamba upate kuruzukiwa na upate rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya baadaye. Na kwamba tukizungumza katika maisha ya baadaye ni kwamba katika maisha ya akhira, yani usiangalie dunia. Katika dunia naam, utapata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Allah atakuruzuku. Lakini akhira ndiko kule ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mwanadamu kwamba ile ndio maisha ya kuendelea na ndio maisha ambayo mwanadamu anafaa kuijenga. Hapa katika dunia ni kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam amezungumza, amesema mwanadamu katika dunia ni kama mgeni anayepita.
Kweli.
Kwa hiyo usiiweke kwamba ni makao yako.
Naam.
Kwa hiyo yote haya ni katika Ramadhani umepewa fursa. Yani katika Ramadhani umepewa fursa kubwa sana na ajira nyingi sana na rahma ya Mwenyezi Mungu nyingi sana kwa kuweza wewe kufanya nini? Kwa kuelekeza katika kuingia katika janna.
Kweli, shukran sana. Wacha tupokee matangazo kwa ufupi, alafu tarejea muda usio kwa mrefu.
Naam. Inshallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Here to remind you about Mama Saadia Children's Home yet again in this holy month of Ramadan. This is an orphanage situated in Athi River opposite KMC Primary School. They have 100 kids aged between 3 to 15 years and are requesting for your support for the orphans this holy month of Ramadan with iftar, rent, salary, clothes and administration cost. The mission is to restore hope and provision of basic needs to the orphans. Rasul sallallahu alayhi wasallam says, whoever takes good care of an orphan will be together in paradise like this, signifying the middle and the index finger. We are asking Muslims at large to contribute and help the kids, inshallah. Your coin will not go to waste. It will make a difference in the life of an orphan, and Allah subhanahu wa ta'ala will reward you abundantly in this holy month of Ramadan. You can drop your iftar at our home. Give for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala and build your hazina Yawmul Qiyamah. You can send your contribution to M-Pesa paybill number 616959. That is 616959. Account number, just write iftar, IFTAR. Also, you can deposit to Cooperative Bank at the River Branch, account number 01128564906600. Account name, Mama Saadia Children's Foundation. For more information, contact Ustada Saadia Huka on telephone number 0722124545 or visit our website www.mamasadiachildrensfoundation.org. Mama Saadia Children's Home wishes you a Ramadan Mubarak.
Welcome to Zara Herbal Kenya, your go-to for natural beauty. With over 5 years of experience in skincare and hair care solutions, our herbal products from Oman are designed to give you a flawless, even skin with a natural glow. So whether it's oily, acne-prone, or dry skin, we have you sorted.
Also, unlock the secret to long, dandruff-free, volumized hair with our pumpkin seed oil and henna infused herbal hair growth oil. Pumpkin seed oil will help relieve headaches and insomnia as well. And finally, Zara Herbal has introduced Yemen Luban, which is so rich in omega-3, boosting immunity, memory, and aiding speech development in kids. Embrace the goodness of nature. Embrace Zara Herbal. You can contact us by calling or sending a WhatsApp message through 0723 830 799 for a free consultation. Karibuni Zara Herbal.
Na mpenzi msikilizaji, natumai nasi. Kumbuka hii ni awamu ya kujadili mengi kuhusu maisha ndani ya Ramadhan. Tujibebe vipi?
Naam.
Tuzidishe nini? Tuepukane na nini? Na hii leo mada kuu ambayo tutajadili ni kuhusu mambo ambayo yanabatilisha somo, na sana sana ni wiki nzima nimepokea maswali kuhusu nini ambacho kinabatilisha somo, haswa kwa huyu mwanamke, wengi hawafahamu, na ningependa moja kwa moja utueleweshe nini ambacho kinabatilisha somo.
Naam. Naam, inshallah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Naam, yanayobatilisha saum hakika ni mengi, lakini tutataja baadhi tu.
Naam.
Naam, katika kubatilisha, yani kuharibu saumu yako, ni kwamba ni kule kula na kunywa. Ikiwa mtu utakula alafu kisha unywe, hiyo hakika kwa makusudi, yani hiyo hakika itakuwa ni kwamba saumu yako imeharibika.
Kweli.
Na ikiwa pengine ni kwa kusahau, ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulisha kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulisha na amekunywisha, kwa hiyo utaendelea na saumu yako. Na nyingine ni kujamiana, tuseme na ahli yako katika mchana wa Ramadhan, ambayo ile itakuleta katika kafara, yani kama ni mwanamume, yani hakuna kadhaa.
Kweli.
Na nyingine ni kwamba yani ni chochote kile ambacho kinapitia tuseme katika mdomo ama tuseme katika pua, yani tuseme ukifanya tuseme ukileta udhu, yani ukiwa umechukua udhu, yani tuseme ukiingiza yani maji sana istinshaq, yani katika kupandisha maji kwenye pua, ikiwa itapita itakuwa imeharibu saumu yako na itakuleta katika kadhaa. Na nyingine pia ni kwamba yani ikiwa mtu amevunja nia yake, yani tuseme kwa sababu ya kila Ramadhani, yani innamal a'malu binniyat, yani kila kwa kufunga, yani saumu inatakikana ni nia. Ikiwa ile nia umeivunja moja kwa moja saumu yako imeharibika. Nyingine ni kwamba pia ikiwa utaingiza chochote kile ambacho kitapenyezwa katika mwili kuchangamsha mwili, itakuwa imeharibu, imebatilisha saumu yako.
Kweli.
Na nyingine pia ni kwamba ikiwa mtu atatoka katika Uislamu, yani akiritadi, ikiwa utatoka katika Uislamu pale pale inaharibu amali yako yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukinishirikisha la yahbatanna amaluk, yani amali yako yote, ile amali yako umetanguliza mbele, hakika huna thawabu, na kwamba imekuharibia kila kitu katika Uislamu. Kwa hiyo inavunja saumu yako moja kwa moja. Yani haya yote ni katika masala ambayo yanabatilisha saumu, na yako mengi zaidi tuseme.
Kweli.
Naam.
Kweli, nashukuru.
Naam.
Na kuna swali niliulizwa kuhusu hawa wagonjwa wa diabetes.
Naam.
Huyu mgonjwa wa diabetes, kuna wale ambao wangependa kufunga, lakini wanajiuliza wakati wa kujidunga zile glucose insulin, je, hizo insulin zinabatilisha somo?
Aha. Mhm. Aha. Ikiwa itaingia katika tumbo, yani chochote kinachopenya kikaingia katika tumbo itabatilisha. Lakini ikiwa haiingii yani ndani ya tumbo, yani haiwezi kubatilisha. Ikiwa tuseme ni dawa iko juu, yani haitopenya, haiwezi kubatilisha tuseme.
Oh, kwa sababu wale nadhani insulin ni glucose na hapa.
Naam, naam, ikiwa ni glucose ni chakula yani tuseme, na ile ni kama nutrients, sio?
Naam.
Yani itaweza kuchangamsha mwili, ndipo pale ikiingia tumboni, yani itabatilisha saumu yako.
Naam. Kweli.
Naam. Kwa hiyo inakuwa inavunja saumu.
Kweli. Shukran. Na kuna huyu mwanamke ambaye anajiuliza kuwa kwa mfano amepata hedhi yake, ima ni mchana wa Ramadhani ama alifungua ndio baadaye akagundua kumbe hedhi ilimtoka na hajui ilikuwa ni wakati upi.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa sijui funga hiyo siku atailipa ama vipi
Ilimbainikia baada ya iftari, Ikawa katika fikra yake ni kwamba ilitoka kabla ya futur, yani kabla ya kufuturu.
baada. Ehe. Ana uhakika ilitoka wakati
Naam, ikiwa hana uhakika katika shaka itabidi naam, itabidi ni kadhaa, naam, ailipe ile siku, naam.
alipe ile siku kweli. Na huyu mwanamke wakati ambapo kuna hedhi, wengine wana nifasi, wengine hawafungi kwa sababu ya sababu ambazo zinaruhusiwa, atazidisha vipi ama atafanya vipi ibada zake
Ibada katika yani kutanguliza mema, yani ni mema kutanguliza katika ibada ya kufunga na swala hana, yani katika nifasi na hedhi hana swala.
huu mwezi wa Ramadhani? Aina gani? Naam.
Kwa hiyo katika ibada nyingine aweza kafanya, aweza kuwa mtiifu, aweza katoa sadaka, aweza kafanya adhkar zake zote, naam, akajiepusha na mambo ya kuzungumza ambayo ni mabaya, kwamba kuheshimu mwezi wa Ramadhani, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiadhimisha, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya hii mwezi kuwa ni mwezi mkubwa sana. Kwa hiyo atajiepusha na mambo yote ya maasi ya mabaya, na atakaa katika ibada yake bado kumshukuru Mwenyezi Mungu kufanya adhkar, katika kutoa sadaka, katika kuonyesha yani ni tuseme yani walofunga ama kufuturisha, kwamba ukifuturisha hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema yeyote atakayemnyesha mu'min ambaye ni mwenye kiu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kumnyesha, atamnyesha kinywaji ambacho ni kitamu na kizuri katika siku ya Kiyama, katika janna. Na hiyo inakufanya nini? Yani hapa inatueleza kwamba utaingia janna katika salama. Na ikiwa pia amezungumza akaeleza akasema yeyote atakayemlisha mu'min ambaye ni mwenye njaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlisha matunda ya peponi.
Naam.
Pia hapa tunaona kwamba ya nini? Yani katika kulisha na kunywa hakika kuna kupeleka wewe kuingia janna. Naam.
Nashukuru sana mpendwa msikilizaji, pia nawe ikiwa una swali ingia hewani umuulize ustadha wetu. Kumbuka ni awamu ya maisha ndani ya Ramadhan, na hapa tunajadili tu maisha ya kila siku katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutaishi vipi, nini ambacho tofauti tuepukane nacho, kwa sababu hicho kitu kinabatilisha soma.
Naam, naam.
Na kuna huyu ambaye anauliza, je, kutapika
Naam, kutapika, naam, kuna ribu saumu ikiwa kutapika kwa makusudi.
kwa makusudi, kwa bahati?
Si kwamba ni yani, naam, si kwamba yani ikiwa si hiari yako haibatilishi saumu. Lakini ikiwa ni kwa makusudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika pale pale inabatilisha saumu na utailipia ile siku. Naam.
Na kuna mwingine anauliza kuhusu makohozi.
Kozi nzito, naam, inabadilika kozi zito, yani lazima uliteme, ushaona?
Naam.
Yani kwa sababu kozi ina chumvi na nini, ushaona? Kwa hiyo utalitema, yani hakika si katika kupendeza katika saumu.
Kweli. Kweli.
Naam, mate haibatilishi saumu kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu, lakini kohozi, naam, utaitema.
Na huyo ambaye ana nosebleed.
Naam. Ikiwa haitaingia damu ndani, yani itatoka nje, haiwezi kuvunja saumu.
Ehe. Naam.
Ikiwa inatoka nje, haifuturishi, yani saumu yako iko sawa. Lakini ikiwa utaipitisha kwa ndani, utaimeza moja kwa moja imevunja saumu yako na itakubidi ulipe ile siku.
Bila shaka.
Naam.
Shukran sana. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Mpendwa msikilizaji, naona dakika ni 41 zimekatika baada ya saa 6. Fanya halahala, kumbuka hii awamu itakamilika mwendo wa saa 7 na yani maswali mengine yanachekesha. Unajua, sijui mbona watu katika mwezi wa Ramadhan, sijui ni kwa sababu hawana ufahamu wa kutosha kuhusu dini yetu tukufu ya Uislamu.
Naam.
Wengi wengi, na hili swali kila mara linaulizwa, sijui kusalimiana na mwanamke inabatilisha somo, kuhagiana na mwanamke je, inabatilisha somo, kuchat, kuongea na huyu girlfriend, na unajua haya yote ni haramu, lakini hayo utajibu muda usiokuwa mrefu.
Naam. Inshallah.
IQRA FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Huyu ni Adan Nur kutoka upande wa Syokimau pale. Nilikuwa nauliza ustadhi hivi.
Sasa.
Sema kwa mfano venye naongelea kuhusu nia ya saumu. Kwa mfano ukilala hujafunga nia yako ya haujazifa kusema.
Sijakuelewa. Naam.
Lakini ukalala pale ukafika pale mahali pa kulala ukasahau kutia nia, lakini wewe uko tayari kufika asubuhi na inshallah utafunga saumu, itakuwa vipi?
Unaweza rudia tena kwa ufupi ama umempata ustadha? Sijakupata. Unasema nia vipi usiku?
Yaani nilikuwa nasema hivi kama vile wasanii wengine wanasema unafaa utie nia, yani wewe kwamba ikifika asubuhi utafunga saumu.
Usiku.
Ukaenda pale umesoma dua ya kulala, lakini ukasahau kutia nia ya kwamba utafunga kesho asubuhi, lakini Haujaserenda, yani kwamba ikifika hautafunga, lakini ukasahau ile yani kutia ile nia, ikifika asubuhi utafunga saumu.
Mm.
Mhm.
Naam.
Amekupata, ina neno, utajibiwa muda usio mrefu.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naam, ustadha umempata.
Naam.
Mhm.
Naam.
Ningependa umjibu moja kwa moja.
Yani swali lake ni kama azungumza, ni kama kutia nia kwa sauti, yani kwa kuzungumza.
Akasahau.
Naam, yani nawaitu siyamu ghadan min shahri Ramadan, yani hakuisema yeye, lakini yeye katika azimio lake ni kwamba atamka na saumu kesho.
Ehe. Kweli.
Naam, katika maulama wamekhtalifiana, kuna wengine wanazungumza nia ni kwenye moyo na kuna wengine nia katika kutamka. Naam, kwa hiyo saumu yake itakuwa sahihi, hana neno ikiwa ameazimia, lakini naam, ikiwa hakuazimia na nia basi khalas.
Mhm. Mhm. Ameazimia. Kweli.
Naam,
Aha, IQRAFM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu, unazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Abdurashid kutoka maeneo ya Weteje.
Karibu Abdul Rashid, natumai mzima.
Mimi mzima,
Umefunga Ramadhan hii?
nilifunga.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akusahilishie, akuwezesha kutakabalia funga yako.
mashallah. Amin. Amin.
Naam,
Ehe, karibu.
nilikuwa na swali.
Naam.
Kwa mfano nikiwa nafanya biashara alafu mkono wangu ishikane na mkono kama ya binti kwa wakati namrudishia kama chenji yake,
Mwanamke yani kazini pale ukimrudishia change.
mwanamke akija pale kwa biashara, kwa mfano nikimrudisha chenji yake na mkono wangu kwa bahati mbaya ishikane na wake, nikimrudisha ile chenji itakuwa imeharibu saumu yangu ama itakuwa vipi?
Mhm.
Manake sijaelewa, nilikuwa nataka nieleweshwe hapo kidogo.
Haina neno, utajibiwa muda usio kwa mrefu. Soma makbul. Shukran, nampongeza sana Abdul Rashid. Nakumbuka ulimsilimisha hapa hapa hewani katika awamu ya darsa la waliosilimu.
Mashallah. Naam. Na Mwenyezi Mungu amwezeshe, Allah Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza.
Amen.
Amin ya rabbil alamin mpaka ingie janna inshallah.
Amen. Amen.
Amin ya rabbil alamin.
Ehe, na pia hapa katika hii awamu wote ambao wamesilimu wana maswali ambao hawaelewi kuhusu som, ni vizuri mwajibiki mumuulize ustadha, kwa sababu ya Ramadhan ratiba imebadilika kidogo, ndio maana tunampata ustadha kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7, na hapa tunajumuisha waliosilimu, sisi wazaliwa Waislamu na pia wanawake kwa jumla.
Naam. Naam.
Hapa tunajadili maisha ndani ya Ramadhan, tuishi vipi?
Naam.
Naam, ameuliza Abdul Rashid, na ningependa nasaha yake utatoa jibu kwa pamoja na ile swali la yule ambaye anauliza kuhusu kumsalimia mwanamke, kumhug mwanamke, kuchat, kuzungumza na mwanamke ambaye si halali yake.
Naam. Na, La mwanzo. Aha. Mm.
Lakini kabla, wacha tusimfungie nje shabiki, mwenzetu ametoweka, lakini haina neno, rejea tena kabla awamu itupe kisogo.
Naam.
Naam,
Naam, katika yeye kumpa mwanamke change, yani katika akagusana naye hakuharibu saumu, ila awe na nia kwamba yani yule, yani tuseme yani nitaisema vipi, yani amekuwa na matamanio, yani matamanio kisha akashusha manii pale inaharibu saumu.
bahati mbaya. Ehe. Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. So,
Lakini ikiwa amempa change, ana lolote lile amegusana naye, naam, haijaharibu, haiwezi kuharibu saumu yake.
bahati mbaya ni kana kwamba tu kutembea njiani, kama unavyojua Nairobi hii watu wamejaa barabarani, bahati mbaya ugongane na mtu kwa gari.
Na mtu yoyote, naam, lakini una matamanio naye, naam, yani haijaharibu saumu yako.
Mhm. Naam.
Saumu itaendelea, utaendelea kufunga saumu yako, ila ukiwa na matamanio basi pale saumu yako ni kwamba utalipa kadha ile, na huruhusiwi kula, yani usione kwamba imevunjika kisha ule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, utaheshimu ule mchana wa Ramadhani, utabakia vile vile kama mtu ambaye amefunga, lakini utailipa.
Mhm. Mhm.
Naam, kwa yule ambao unasema katika kuhag, yani mwanamke, na ikiwa ni mwanamke si mahrim yake ama mwanamke mahrim yake,
Mhm. Kumpa mkono. Mhm. Mtu ambaye si halali yake.
yote hii inakuja kama hii ya Abdurrashid amuuliza.
Kweli, lakini si bahati mbaya.
Naam,
Abdul Rashid anasema bahati mbaya, lakini huyu
imeharamishwa hata siku za kawaida, sasa kaifu Ramadhani? Yani haijaribu saum, naam, haijaribu saum, lakini inapunguza zile thawabu ya ajir.
lakini inaharibu somo. Mhm. Mhm. Thawabu.
Naam, sasa haijaribu saumu yako, ila kama hivyo, yani uwe na matamanio.
Okay. Mhm.
Naam.
Na vijana siku hizi girlfriend, boyfriend, kuchat, ku video, sijui kufanya balaa gani.
La, mambo yote haya mabaya ama kuangalia video ama kitu yoyote, ikiwa haijakupeleka wewe katika matamanio, yani ukashusha amani yako na kila kitu, haiharibu somo yako, ila ajiri yako inapunguka katika yale, kwa sababu unaingia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza.
Naam.
Kwa hiyo la, naam,
Kweli. Lakini inapunguza zile thawabu.
na inapunguza thawabu. Naam.
Tuepukane na tabia kama hizi bila shaka.
Naam.
Nashukuru sana kwa kweli, dakika zinasonga jamani. Fanya halahala. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu.
Ni Mama Sharifa.
Naam. Karibu Mama Sharifa.
Nilikuwa nauliza kama umewachana na mzee na alikuwa Mkristo na umezaa na yeye watoto, hao watoto wakuletea vidari ufudhuru ni haramu, saumu itakubalika
Ehe, bila shaka haina neno, utajibiwa muda usio kwa mrefu. Shukran kwa swali lako.
inshallah?
Aha, shukran. Umemsikia anasema kwa mfano alikuwa ameolewa na mtu ambaye si Muislamu, wakazaa watoto.
Naam. Watoto wake, naam.
Sasa anauliza, je, akilitoa futari na wale watoto akifungua na ile futari, somo yake itabatilika ama?
Naam. Haibatiliki saumu. Watoto wake Mwenyezi Mungu amesema wafanyieni wazazi wenu wema.
Wema.
Naam, kaeni nao kwa wema katika dunia. Kwa hiyo haibatiliki saumu yake, itakuwa ni sawa, itakuwa sahihi kabisa.
Kweli.
Ni watoto wake anapokea riziki, haina neno. Naam.
Kwa hata mwingine atauliza.
Hiyo kwa maana amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kaeni na wazazi wenu kwa wema. Wema ni kama huo. Naam.
Kuna huyo ambaye anasema labda kualikwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Unajua kuna wale wajirani, majirani wazuri, si Muislamu lakini kwa sababu ni Ramadhani siku moja anaamua kuandalia mje mfuturo.
Naam.
Kuna yule ambaye labda anapikiwa na mfanyikazi ambaye si Muislamu.
Naam. Naam.
Je, haiharibu
Haiharibu saumu yako. Naam, ni kama kwenda kula hotelini, sio hujui nani ampika chakula ile.
kweli?
Naam.
Ehe. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Halo.
Iqra FM, hello. Nakupata, nazungumza na nani kutoka wapi?
Hadija kutoka Kawangware.
Karibu Hadija.
Nilikuwa nauliza swali hapa kuna hao watu wenye dawa nini ugonjwa wa sukari. Sasa wao lazima wapime mara kwa mara ili kutaka kujua, kwa mfano kama wakati huu vitu vya sukari sukari viliwaswa sana. Aha, sasa kama mtu ameenda ametobolewa hivi kidogo tu kupima hiyo damu, je, itakuwa imebatilisha saumu?
Ina neno utajibiwa na kusihi uzidi kujumuika nasi hadi tamati.
Asante.
Ehe, ustadha, moja kwa moja mjibu dada yetu.
Naam, swali lake zuri hakika ni kwamba haiwezi kubadilisha saumu. Umepima yani sukari ni kwamba umedunga mwili ukatoa damu pale ikapimwa kwenye kipimo. Naam, na sana wanadunga kwenye kidole yani kupima katika sukari.
Kweli.
Kwa hiyo haibatilishi saumu yako. Ile damu inatoka nje, haiingii ndani.
Naam.
Naam.
Kuna huyu ambaye anasema anafanya kazi katika hoteli na hoteli ambayo si ya Muislamu. Sasa na yeye amefunga.
Aha.
Je, saumu yake iko vipi?
Yani katika masala yani haipendezi kufanya kazi kama ile, isipokuwa ni kazi tu yani, kwa sababu anafanya pale kulisha watu katika mchana wa Ramadhani, inakuwa ni haramu, inakuwa si vizuri. Kwa hiyo ikiwa na yeye amefunga na si hoteli, yani haimruhusu, yani mwezi wa Ramadhani ni kwamba saumu yake haijabatilika, lakini ni kwamba mwezi wa Ramadhani aombe ruksa, yani asifanye. Naam.
Na kwa mfano kabisa ruhusa, so unaelewa hizi kazi.
Hapewi.
Ehe, apewi kabisa kwa sababu kama si hoteli ya Muislamu unakuta inakuwa ni vigumu.
Naam. Naam.
Ni aende ama vipi?
Naam, inakuwa haiharibu saumu yake, lakini anakuwa anafanya masala na kinyume yani cha Ramadhani, kwamba yeye analisha watu kisha yeye amefunga katika sherehe. Naam.
Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello.
Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Punguza sauti ya redio ili tupatane. Wa alaikum salam.
Hello. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Salam.
Karibu.
Alhamdulillah, kwanza napongeza kipindi.
Aha. Shukran.
Salimia ustadhi wetu hapo.
Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, sasa nilikuwa nauliza swali. Katika huu mwezi wa Ramadhani utakuta kuna baadhi ya Waislamu mtu ametoa ahadi, alafu ametimiza ahadi, alafu kidogo mwezi wa Ramadhani, na katika hii simu ambayo tunatumia unakuta mtu anampigia simu ashike simu.
Mhm.
Sasa vipi na ustadha wetu ile katika hali ya kushika simu vipi na yake na ametoa ahadi vipi hapo? Na katika hadithi ya Mtume
Mhm.
Mwenyezi Mungu anasema Muislamu akifunga huwa haongei uongo.
Mhm.
Sasa mimi nataka nifahamishe hapa hivi, yaani tu mtu tu amekuahidi alafu ashike simu zako na anafunga vipi hapo, mushkila uko wapi?
Mhm. Naam.
Naam, salamu alaikum.
Shukran. Naam, ustadha, natumai umepata. Asema mtu ametoa ahadi, amekupa ahadi, alafu sasa ile siku ikifika wanipigia simu sishiki.
Naam.
Na pia akaongeza somu ya wale watu ambao wamefunga na bado wanazungumza uongo.
Subhanallah.
Sasa somu ya huyu ambaye ashiki simu na ashatoa ahadi na huyu muongo vipi?
Naam, naam, kwa kweli. Naam. Naam.
Ehe.
Katika mtu kusema urongo hakika inapunguza thawabu ya somo yake, kwa sababu urongo imekatazwa katika Uislamu kabisa.
Mhm. Kweli.
Naam. Kwa hiyo na pia katika ahadi anafaa mtu yani kutoa ahadi. Kwanza Muislamu kutoa ahadi anafaa kuchunga sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema inna ahada kana mas'ula.
Ni kweli.
Anasema hakika ahadi ni yenye kuulizwa, itakuwa ni yenye kuulizwa.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo pindi unapotoa ahadi hakika itimize ile ahadi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza katika ile, na Mwenyezi Mungu ameitakidi, ameiweka hakika ni kwamba ataiuliza ile ahadi.
Mhm.
Kwa hiyo chunga sana katika masala ya kutoa ahadi, na wengi sana yani inakuletea pahali unaonekana kwamba unaingia katika unafiki. Yani wengi sana wanatoa ahadi na hawawezi kutimiza. Kwanza kwa muumini inakuwa ishaondoa daraja ya uumini, inakuwa wewe si muumini tena, kwa sababu ukitoa ahadi kisha unavunja uitekelezi, hautapewa daraja ya uumini ya kuwa muumini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Naam. Shukran. IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Madina.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibu. Nani mwenzetu?
Naam. Naitwa Hussein, niko Jamia Mosque Kakamega.
Karibu.
Swali langu kwa ustadha ama nini, jambo langu ni kuhusiana na familia.
Mhm. Mhm.
Kuna wanawake ambao wamefunga ila waume zao wamefunga, lakini inafikia wakati wa kufuturu ama ile daku ya asubuhi, unakuta yule mwanamke anachelewesha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ningemuomba ustadha ajaribu kuwapa nasaha wanawake wa namna hii, kwa sababu sidhani kama ni sawa kwa mwanamke kuchelewesha kumwandalia mumewe au hata familia kwa jumla.
Mhm. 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 Daku, daku.
Naam, haiwezi fika ila wakati ndio unaanza kuchukua manguo, unataka kuosha, sijui ndo nyumba, sijui mara unataka kumpa mtoto chakula.
Daku na iftar au daku peke yake?
Na
Dakwa anasema.
iftar.
Iftar si daku yenyewe.
Oh, iftar.
Naam, naam,
Oho, eh.
Ah.
naam, naam, naam.
Shukran. Wanawake jamani, tusiwe hivyo.
Subhanallah. Naam, hakika katika kumjibu, naam.
Mjibu kweli.
Naam, subhanallah.
Nasaha kwa sisi wanawake jamani.
Naam, nasaha kubwa. Hakika anapozungumza si kwamba limemfurahisha, ni kwamba ni baya. Hakika mtu amefunga mchana kutwa na katika kuchelewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema katika suna ya siamu, yani katika moja katika suna ya saum ni kwamba watu waharakishe katika iftari.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii ni kama ni amri kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Kweli.
Kwa chochote kile anachozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa tena sisi sikuichukulia sana ni sunna, tunaichukulia ni amri kutoka kwake.
Mhm.
Kwa hiyo mwanamke kama huyu yani hufai na si uzuri yani kumcheleweshia iftari, kwamba kumbuka kuna ibada za usiku, yani akichelewa pale kula iftari yake maskini katika swala ya jamaa ya Isha itakwenda impite, ushaona?
Mhm. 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 Naam. Naam.
Na katika swala ya jamaa ikimpita na inakuwa yani ni yule mwanamke umesababisha katika yale yoyote ambaye anasababisha katika muumini yoyote katika asiweze kuelekea katika jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa anaingia katika dhambi, Mwenyezi Mungu anamweka katika dhambi.
Mhm. Kweli. Mhm. Naam.
Yani yoyote atakayempoteza muumini, yani yule muumini asiweze yani kusimamisha sheria yake, atakuwa amempoteza na kuwa anamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Kwa hiyo kwa wanawake yani harakisheni, kuna time nyingi sana za mchana yani. Ikiwa mume wako ameweza kutekeleza masala ya iftari akaweka ndani ya nyumba, sioni kwa nini wewe yani huwezi kumfanyia.
Mhm.
Na hii ni thawabu yani katika wewe kuingia peponi, ushaona? Katika wewe kuingia janna, yani kimbilia katika janna. Na tumeambiwa Ramadhani ni katika masala ya kushindana. Kwa hiyo katika mashindano ni kama haya.
Mhm.
Yani huenda pengine hujafanya ibada zako zingine, lakini ukamwandalia iftari ikawa wewe umemfuturisha yule ambaye amefunga, unapata ajira sawa na ajira ambayo ameipata yeye bila yeye kuweza kupunguziwa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mwanamke turekebishe tabia zetu na kwamba tuwe watiifu kwa waume zetu, yani wale ambao wameolewa, subhanallah, wawe watiifu kwa waume wao.
Kupunguziwa. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni moja katika kupeleka ya janna.
Mhm.
Naam.
Sasa hapo kwa mume kuwa mtiifu, kuna waume ambao wameghafilika, mtu hajafunga mchana wa Ramadhani,
Naam.
Mwanamume hajafunga.
Mwanamume anakuja nyumbani anasema mi nataka lunch, ama anakuja mwenyewe amejibebea maini yake, nyama yake, ataka kupikiwa lunch.
La ilaha illa.
Na sasa wewe mwanamke Muislamu umefunga, sasa hapo itakuwaje?
Naam. Hiyo kumkhalifu ni sawa, kwenda kinyume naye ni sawa.
Ukubali? Ehe. Naam.
Inakuwa ile si katika toa, yani toa ni katika masala ambayo ni imezingira yani sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Ikiwa ni nje na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufai kumtii katika lile.
Kweli.
Kwamba ilitokea hata katika Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'an pia anazungumza, kuna mwanamke alikwenda kumshtakia mtume mume wake kwa sababu ya jambo fulani.
Mhm.
Yule mume alimuita kwa yule, lakini yule mwanamke alikuwa katika ibada ya swala, haulat, alikuwa katika swala.
Mhm. Naam.
Kisha mume wake akatoa maneno ya kumuudhi.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Mwenyezi Mungu akayasikia yale maneno. Mwenyezi Mungu akamrudi yule mwanamume, ikawa lazima kwake kutoa kafara.
Mhm.
Naam. Kwa hiyo asimtii yale ambayo sio sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amkhalifu.
Kweli. Kweli. Na hapo pia ulivyosema kulala na mke na mume kulala mchana wa Ramadhani ni hairuhusiwi.
Naam. Naam, kujimaa. Naam, hairuhusiwi, itabidi mume atoe kafara.
Kweli. Mhm.
Naam.
Hiyo kafara hebu waeleze kwa sababu kuna wale wanawake ambao hawana uelewa wa Mhm.
Naam. Naam. Dini. Naam, katika imekatazwa hakika kwamba kuna mtu alimwendea Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, akamweleza Rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, hakika nimeangamia.
Mhm. Mhm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ni lipi lililokuangamiza?
Mhm.
Akamwambia hakika nimejimai na mke wangu katika mchana wa Ramadhani, yani nimestarehe na mke wangu katika mchana wa Ramadhani.
Mchana wa Ramadhani, naam.
Rasul sallallahu alayhi wasallam akamweleza akamwambia, je, unacho cha kuweza yani kumfidia yani mtumwa?
Mhm.
Yani unasikia kulikuwa na watumwa yani wakitekwa, leo hakuna.
Mhm.
Yani unacho cha kuweza kumtolea mtumwa huru?
Mhm.
Yule akasema la, sina.
Mhm. Mhm.
Akamwambia je, waweza kulisha, je, waweza kufunga miezi miwili yani ya kuendelea mutatabi'in, ya kufatanisha?
Mhm.
Akamuuliza Rasul, akamwambia siwezi ya Rasulullah.
Mhm.
Akamwambia je, waweza kulisha maskini 60? Akamwambia siwezi ya Rasulullah.
Mhm.
Basi kuketi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa chombo ambacho kimejaa tende ambayo pishi yake ni katika mapishi yani tuseme ni 15 yani cha kuweza kulisha maskini wote wale.
Mhm.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akamueleza akamwambia shika hii nenda kalishe maskini ambao ni 60, yani kutoa kafara.
Mhm. Mhm. Maskini 60. Okay.
Sasa yule akamuuliza akamwambia ya Rasulullah, hakika kuna maskini ama mafukara katika Madina kutuliko sisi. Subhanallah, akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kucheka mpaka jino lake likaonekana la mwisho. Kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia chukua nenda kalisha ahli zako.
Mhm.
Kwa hiyo katika haya ni kafara, ni kuweza leo hakuna mtumwa, hakuna watumwa.
Mhm. Mhm. Hakuna naam.
Kwa hiyo ataweza kufunga miezi miwili ya kufatana, na hapa hufai kuruka hali moja kutoka nyingine.
Mhm. Miwili. Mhm.
Yani ya kwanza kufuatia ni ufunge miezi miwili ya kufatana.
Mhm. Mhm.
Ikiwa hutoweza kwa masala ya kiafya, basi itabidi ulishe maskini 60.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Kwa hiyo hapo utafatanisha kwanza hivyo, lakini useme tu siwezi, yani ni kwamba inaangaliwa yani masala ya kiafya.
Mhm.
Ikiwa afya yako unaweza utafunga miezi.
Kiafya. Si ati ni ati una fursa ya kuchagua.
Huwezi chagua. La, huwezi kuchagua.
Eh, ehe.
Naam, Mwenyezi Mungu ameweka hivyo kwamba ndio usiweze mtu kufanya jambo kama lile. Naam.
Kweli. Shukran sana. Dakika naona maswali ni mengi lakini dakika hazituruhusu.
Afwan. Naam.
Majaliwa Jumapili ijayo tutazidi kujadili mengi mengi ambayo yatatuwezesha sisi kufunga somo vile inavyostahili.
Inshallah khair. Naam. Naam.
Na hatukamilishe ili tuwape nafasi wapendwa wasikilizaji, nafasi ya kwenda kuswali na kusikiza adhana.
Naam. Inshallah katika masala tuseme tuko katika yani maisha katika Ramadhani.
Naam.
Yani maisha katika Ramadhani yani ni kwamba yani katika Ramadhani maisha yanabadilika. Yani kuna wengine walikuwa hawavai hijab lakini saizi wanavaa hijab.
Mhm.
Kuna wengine ni babakhili lakini saizi ni wakarimu.
Kweli.
Kuna wengine walikuwa ni wajeuri lakini saizi wamekuwa ni wapole.
Mhm.
Yani kuna wengine wataita wenzao kwamba hawa ni wanafiki, kwamba mwezi wa Ramadhani ndo wanaoheshimu lakini miezi mingine hawaheshimu.
Mhm.
La, usijali katika hilo. Hakika wewe elekea katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu Mwenyezi Mungu ameijalia mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi ambao ni mwezi mkubwa sana. Kwa hiyo fanya jitihada nyingi sana katika mwezi kama huu, jitahidi, yani ishi maisha yako katika Ramadhani, yani tofauti na maisha yako nje ya Ramadhani, na itakuwa tauba yako Mwenyezi Mungu ni mwenye kuipokea, na itakuwa tauba yako inapokelewa, yani inaendelea katika maisha, yani inaendelea katika miezi ambazo si mwezi wa Ramadhani, na inakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea katika waja ambao ni waja wema, kwamba hata mitume wamemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi tuweke katika miongoni mwa waja Yani wao tayari ni watu wema, lakini wao wanaomba hizi dua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiangalia mmoja kabisa, tukimwangalia nabii mkubwa sana, yani Nabii Ibrahim alayhi salam, anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, nijalie mimi katika kuhukumu na nijalie miongoni mwa waja wema. Tukiangalia katika Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam, pia anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mwenyezi Mungu, nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na kisha nijalie kuwa miongoni mwa waja wema. Kwa hiyo hapa, yani ukifanya mema katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu katika siku za zile si za Ramadhani, hakika amekuwa amepokea tauba yako na anakuweka miongoni mwa waja wema. Kwa hiyo maisha katika Ramadhani ni kwamba mtu uweze kujibadilisha, uwe mtiifu na angalia masiku yamekwenda, yani haya masiku ambayo yamekwenda, yani tumetanguliza nini mbele, na ikiwa tumetanguliza mema basi zidisha, na ikiwa umepunguza hujachelewa bado. Fanya nini? Rudi nyuma kisha elekea, yani na mwelekeo wako usipoteze kabisa mwelekeo wako. Ni usiwe ni mtu ambaye Ramadhani yani ikiisha utakuwa umehasirika, yani umepata hasara. La, yani kuwa ni mtu ambao Ramadhani ikiisha unakuwa umefuzu, yani unakuwa katika miongoni mwa wale mafaulu. Naam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu katika mwezi wa Ramadhani, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu, na tujitahidi, na kama Mwenyezi Mungu atukubalie yale ambayo yamepita, ibada ambayo tumezifanya, na atubarikie katika yale ambayo yamebakia inshallah khair. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Shukran.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Hadi juma lijalo kuanzia Jumapili kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7.
Afwan.
Na wasihi yote mema fanikisheni, yote maovu tuzidi kuepukana nazo, na ibada zote tujitahidi tufanikishe zote kwa pamoja. Baada ya adhan tuwajibike tuswali kwa wakati.
Inaletwa kwako na mafuta safi ya kupikia Rina. Ramadhan inaletwa kwako na mafuta safi ya kupikia Rina. Ramadhani hii tone moja ya Rina inakuleta wewe na familia yako pamoja. Rina inakupa ujasiri kwa upishi wako jikoni na matokeo bora kwako na kwa familia yako.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Dua after Adhan.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
O Allah, Lord of this perfect call and everlasting prayer, grant Muhammad, peace be upon him, the wasila and the greatness, and And raise him to that praised position which You have promised him.
Adhan imeletwa kwako na mafuta safi ya kupikia Rina. Mafuta ya Rina hayagandi na funiko yake ni spesheli na rahisi kumimina ili kurahisisha upishi wako. Tumia mafuta ya Rina leo kupikia mchele, chapati, sambusa na kadhalika. Rina inawatakia Ramadhan Mubarak. Rina hadi tone la mwisho. Inapatikana kwa maduka yote ya rejareja na jumla kote nchini.
Uislamu unahitaji lishe wa imani na makumbusho zikiwepo mafunzo na madrasa, ndiposa idhaa iliyo tofauti IQRA FM inakuletea mawaidha kila siku saa 11 jioni.
Hizi khutba ni za kuamsha hisia na akili na kushajiishana, si za kufiza moyo.
Ungana na mashehe tofauti Jumatatu hadi Ijumaa ndani ya idhaa iliyo tofauti IQRA FM.
أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huo umewasili, na kama desturi yetu Bin Agil hatujawachwa nyuma. Tupitie hapa Bin Agil iliyoko Pangani Shopping Center kwa iftar pamoja na daku motomoto. Tunakuandalia vyakula asilia vya kipwani ikiwemo samusa ya aina ya jodari, yani samusa ya tuna fish. Pia vile vile viazi karai, mkate wa sinia, katlesi, bajia, kaimati, mitai na ndizi za kiume na sharubati yoyote unayotaka pia utaipata.